Jambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Naitwa Damu Hussein. Rais wa Marekani Joe Biden ameridhia na ametoa maamuzi ya kuiruhusu Ukraine kurusha makombora ya masafa marefu yaliyotolewa na nchi hiyo kuishambulia ndani kabisa mwa Urusi kwa mara ya kwanza kulingana na ripoti. Uamuzi huo umeripotiwa na shirika la habari la AP, unaashiria mabadiliko makubwa ya sera za Marekani na unakuja wakati Bwana Joe Biden anakaribia kuondoka ofisini. Rais mteule Donald Trump ameahidi kupunguza uungwaji mkono wa Marekani kwa Ukraine na kumaliza vita haraka iwezekanavyo. Silaha hizo huenda zikatumika kujibu uamuzi wa Korea Kaskazini wa kutuma maelfu ya wanajeshi nchini Urusi kuunga mkono uvamizi wa Rais Vladimir Putin nchini Ukraine, kwa mujibu wa chanzo kimoja. Uwezekano wa mashambulizi ya kwanza ya masafa marefu ya Ukraine umeibuka, ingawa maelezo bado hayajafichuliwa kutokana na wasiwasi wa usalama. Rais Volodymyr Zelensky amekuwa akishawishi uboreshaji huu wa kimkakati kwa miezi kadhaa, ombi ambalo linashika kasi huku utawala wa Joe Biden ukikaribia kuhitimishwa, ukimwachia rais mteule Donald Trump mnamo Januari. Kinachochangia katika udharura huo ni kuwaingiza Urusi wanajeshi wa Korea Kaskazini na hivyo kuzusha hofu katika Washington na Kiev. Mashambulizi hayo yanatarajiwa yanaweza kuajiri roketi za ATACMS, makombora ya masafa marefu ambayo yana uwezo wa kufikia Urusi, zenye uwezo wa kufikia hadi maili 190, jambo ambalo baadhi ya watu wanahofia linaweza kuongeza mvutano zaidi. Hata hivyo, inaweza kusaidia pia kuimarisha msimamo wa Ukraine katika mazungumzo ya baadaye ya kusitisha mapigano. Rais wa Urusi Vladimir Putin alionya juu ya matumizi ya silaha za masafa marefu hadi kuishambulia nchi yake ya Urusi, akisema kwamba hili litaongeza mvutano si tu kwa vita kati ya Ukraine na Urusi, lakini pia kati ya NATO pamoja na Urusi. Lakini tutazame makombora haya masafa marefu ya ATACMS kutoka nchini Marekani. Mashambulizi ya kwanza ya kina huenda akatekelezwa kwa kutumia roketi hizi za ATACMS ambazo kama tulivyoeleza zina uwezo wa umbali wa kufika maili 190 sawa na kilomita 306 kulingana na vyanzo. Wakati baadhi ya maafisa wa Marekani wameonyesha mashaka kwamba kuruhusu makombora haya masafa marefu kutabadilisha mwelekeo wa vita kwa ujumla, lakini uamuzi huo ni lengo la kuisaidia Ukraine wakati ambapo majeshi ya Urusi yanapata mafanikio na pengine kuiweka Kiev katika nafasi nzuri ya mazungumzo wakati na iwapo mazungumzo ya kusitisha mapigano yatafanyika. Haijabainika iwapo Donald Trump atabatilisha uamuzi wa Biden atakapoingia madarakani, lakini kimsingi alishaweka wazi kwamba hahitaji kuona vita vikiendelea na zaidi anachokihitaji ni kuona mazungumzo yakifanyika kati ya Urusi pamoja na Ukraine. Donald Trump kwa muda mrefu amekosoa kiwango cha misaada ya kifedha na kijeshi ya Marekani kwa Ukraine na ameapa kumaliza vita hivyo haraka bila kueleza jinsi gani atafanya hivyo. Inaelezwa kwamba tayari ameshateua jopo ambalo litahusika kwa ajili ya kuvimaliza vita baina ya Ukraine pamoja na Urusi. Bado baadhi ya wabunge wa chama cha Republican wamemtaka Biden kulegeza sheria za jinsi Ukraine inavyoweza kutumia silaha zinazotolewa na Marekani, na Urusi imeonya kwamba itaona hatua za kulegeza mipaka ya matumizi ya silaha za Marekani kwa Ukraine kama ongezeko kubwa. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba vita hii itasababisha mtafaruku mkubwa katika mashariki ya Ulaya, lakini pia kutakuwepo na vita kubwa baina ya nchi za Ulaya pamoja na baina ya nchi za Ulaya Mashariki pamoja na zile za Magharibi, hasa NATO pamoja na Urusi na washirika wake. Mtazamaji wa The World News, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin huenda akatumia makombora ambayo hajawahi kutumiwa hasa ya nyuklia, lakini pia na makombora mengine kama ambavyo aliahidi, na kwamba Joe Biden wakati huu anaondoka mamlakani huku akitengeneza wimbi la vita katika Ulaya, na hili wengi ndilo ambalo nalihofia kwa sasa. Basi una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utaweza kufahamu mengi ambayo yanajiri ulimwenguni. Tutakuwa tukikufahamisha hapa hapa The World News, na kikubwa ambacho kinasubiriwa ni kauli ya mwisho ya rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin endapo Marekani itajihusisha moja kwa moja katika urushaji wa makombora hayo, kwani Rais Putin anaamini kwamba Ukraine haina uwezo wa kuyarusha makombora hayo. Zaidi ni taifa lenye hayo makombora ndilo litakalohusika na urushaji wa makombora hayo, jambo ambalo amesema kwamba ikiwa itafanyika hivyo ni wazi aliye Makombora hayo ndiye ambaye ametafuta vita na Urusi. Basi endelea kuwa nasi, tutakufahamisha mengi kupitia The World News.